Watazamaji wote na pia nafurahi kwa initiative za hivi parce que nawaza wanasema mkifaransa que le meilleur l'emporte, na ule ambaye ataibeba inaonekana kabisa kwa leo kama atakuwa meilleur parce que vitu haikuwa ina banana sana, watu walikuwa wakionyesha kama talent zinaachana sana, na ndio maana hakutakuwa fujo kabisa, mimi nawazia déjà parce que wa kwanza mwenye watasema wa kwanza na ni ule kabisa.
Yeah. Yeah. Yes. Yeah. Yeah. Nani yule, yeah.
Yeah.
Ya, pia tuambie kwa mtazamo wako unaona kunaweza kuwa hali gani ambayo inaweza tokea baada ya hapa kulingana na hii festival, labda ikiwa kwa kipindi cha pili kunaweza kuwa hali ya support ama hakuwezi kawa?
Mimi nawaza kunaweza kuwa hali, kwani unajua Bukavu kuna kwaka wale ambao wanaweza support sana, lakini wanakuwaka wanadouter, wanakuwaka wanatia ile hela yao kubingine mavazi, wanafanya commerce, wengine wanatilia tu wale ambao wanafanya makaraoke.
Yeah. Unakula yeah.
Lakini leo inaonekana kwamba wale ambao wanafanya hiyo ambao muziki urban, hiyo ambao wanaita muziki urban, wale pia wana watu wengi sana. Juu ni mara ya kwanza stade na yala, hata ikwe match Bukavu Dawa Muungano ya zake hivi, hata ikwe Bukavu Dawa Mazembe ya zake hivi, lakini juu ya muziki ya watoto wa nyumbani wanajaa. Donc ni kusema wale ambao wanaweza kuwa na support kama wako na hela wataona kama kumbi ni kusaidia watoto wa nyumbani, na njoo occasion hii ya kusaidia wale ambao wanafanya rap ama R&B. Ya mimi nawaza problème ilikuwa sound haikukuwa kabisa fresh, kwani mambo ya rap inalomba wanafanya kitu ambao wanasema me back au playback, hizo mbili wanachanga na itakuwa na sound ya kweli, lakini hao walifanya rap kama vile wanafanya karaoke, inaomba mabidar mingi, alafu gross case, hatutasikia kabisa mtindo wa rap.
Yani jazz tuseme.
Hiyo ndio shida ama confusion ambao walifanya. Wale ambao wanafanya rap sec hawakujipata kabisa kwenye tempo, kwani inabidi wasikie ngoma kabisa unadunda. Mimi naweza siku ingine watakuwa wana change hiyo, wana améliorer. Ni kusema rap inalomba gross case. Prochainement watapiga me back au playback au wanatumikisha synthétiseur, inatoshaka son ya mzuri. Ile ni moja ambayo haikufurahisha. Kuna ingine inaonekana kama wale ambao walikuwa mu comité entre guillemets hawajawahi kutumika mambo ya kiutamaduni kama vile hii ya muziki hivi, hawajui sana wasanii après huu tutie nani, tuchange nani na tupange je program. Naona hiyo ilikuwa shida. Na ya mwisho, kuna wale ambao nilisikia kama wako wakianimer na wakiannoncer artiste na nyimbo zake fulani, japokuwa yakuwa wakati yake, ikaonekana kama vile ni parti fulani, watu wanaweza waza watatia ubishi, mnapendelea fulani, japokuwa haikukuwa hiyo. Donc prochainement wabadili warekebishe, kama mtu anafanya animation ya rap ikuwe ya rap na isikuwe wakati ya pause wapige seven. Hapana, hiyo ni rap ama R&B, iende vile mtindo kama vile festival inasema na iende vile. Okay.